Mkuu wa wilaya ndugu Khatibu Juma Mjaja ameitoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza na kamati ya hifadhi ya Mfungati iliyopo katika shehia ya Makombeni wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba katika hafla ya uvunaji wa mazao ya bahari waliokuwa wameyafungia kwa takribani miezi mitatu. Amesema iwapo wataendelea kuhifadhi mazingira ya bahari itasaidia kutatua matatizo yaliyomo katika jamii, hususan kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu.
Hichi pweza hawa na samaki hawa watauzwa, na kwa sababu watauzwa kwa nyinyi, kuna faida itakayopatikana na jamii yenyewe, kwa maana pengine mtu huna haja ya kwenda bandarini kule kwenda kutafuta kitoweo kwa sababu itakuwa ghali. Hapo mtauzwa kwa bei rahisi kwa sababu nyinyi mpo wenyewe, au sivyo? Lakini pia kuna mapato yatakayopatikana yataingia kwenye kamati kusaidia kwenye mambo mengine. Kwenye jamii tuna mambo mengi hapa, mengi tu. Inawezekana kuna watoto yatima hapa tunawaona, anahitaji tungu yake mpaka magotini imechanika yote. Basi fedha zitakazopatikana kwenye maeneo haya zinaweza kuwasaidia watoto mayatima pamoja na kusaidia shughuli nyingine za kijamii.
Akizungumza kwa niaba ya wavuvi wa Makombeni, mwenyekiti wa kamati ya hifadhi ya Mfungati Juma Musa Juma amesema licha ya kuamua kuweka hifadhi hiyo kumekuwa na matatizo ikiwemo kukosekana kwa elimu ya hifadhi kwa wavuvi pamoja na jamii.
Changamoto moja ni uelewa wa hifadhi kwa jamii. Hii ni changamoto kwetu, kwa sababu unapoelekeza watu, kwa sababu hajakifahamu kile kitu, wanataka wapate maelekezo makubwa ili waelewe.
Kwa upande wake, afisa wa uvuvi wa kienyeji kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi wilaya ya Mkoani, Bijuairia Juma Ali amesema wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kuwajengea uwezo kamati za uvuvi pamoja na hifadhi ili kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza.
Katika jambo la hifadhi na linawahusisha jamii linakuwa na changamoto nyingi. Hata tunaendelea kuwatolea elimu. Baada ya siku wale leo wamekuja kidogo, kesho wanaongezeka, wanajua ile faida ya elimu. Na pia tunawafikia kwa makundi, tunaenda kwa wavuvi, tunaongea nao wavuvi mbali, tunaenda kwa kina mama tunaongea nao ili kuwapa ile umuhimu wa ule uhifadhi.
Zaidi ya kilo 1500 zimevunwa zikijumuisha pweza, samaki pamoja na chaza. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Molde Hamisi.